Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na mchezaji wa Kizambia anayecheza katika klabu ya soka ya Simba. Huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Ni moja kati ya wachezaji ambao jina lao kwa sasa katika masuala ya usajili limeshamiri. Ifahamike mchezaji huyu tuliona alikuwa amebakisha mkataba wa mwaka mmoja katika klabu ya soka Simba, ambapo mwezi Juni mwaka ujao 2021 ataweza kumaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba na atakuwa mchezaji huru. Na kuna tetesi kwamba mchezaji huyu hajaweza kuongeza mkataba mpya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hususan Chama ni moja kati ya viungo hatari sana barani Afrika kwa sasa. Tunaona ni moja kati ya wachezaji ambao ukitaja wachezaji bora katika ligi ya Afrika unaweza ukamtaja ni miongoni mwa wachezaji bora Clatous Chota Chama. Lakini kwa upande mwingine sasa sakata hili limekuja katika klabu ya soka ya Simba, ambapo mpaka sasa hivi kuna taarifa za chini chini zinasema kwamba mchezaji Chama hatobakia katika klabu ya soka ya Simba na ataweza kuchukuliwa na klabu nyingine. Tunathibitisha kwa kusema kwamba kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Steven Vandenbroeck ameweza kufunguka kuhusiana na Chama kuto kubakia katika klabu ya soka ya Simba. Ameweza kufunguka maneno fulani hivi siku ya leo alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari. Moja kati ya vitu ambavyo amesema kwamba tunasubiri tuone, tujue nini kinaendelea akilini mwa Chama na bodi, lakini akiendelea hivi mpaka mwisho wa mkataba itakuwa ni furaha sana, kwani mchezaji atakuwa ni mahiri kwa sababu Chama anaonekana kucheza vizuri. Hayo ni maneno ya kocha Steven Vandenbroeck. Kwa upande mwingine amesema uamuzi wa kwenye hali ya kiuchumi ya soka ilivyo sasa hivi haupo kwa Chama mwenyewe, na kwa kuwa mchezo huu sasa ni biashara, basi Chama anaweza akaangalia sehemu nyingine ambapo anaweza akapata maslahi zaidi. Kwa hiyo wamesema kwamba wasubirie nini kingine waone kitatokea, kwa sababu Chama kwa sasa ameweza kuonyesha kiwango safi na timu kubwa barani Afrika hata duniani kote zinaweza zikamhitaji. Lakini kwa upande wake ameweza kuthibitisha kwamba Chama kutokana na ubora alionao kwa sasa, basi huenda akatimka mwishoni mwa msimu. Lakini kwa upande wa msemaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara ameweza kutoa maneno yake ya moyoni kuhusiana na sakata hili na kumaliza utata. Amesema kwamba hata mazungumzo yangu na Chama ya hivi jana, akimaanisha kwamba aliweza kuzungumza na Chama siku ya jana, na amesema kwamba anaipa sana kipaumbele timu ya soka ya Simba, hivyo afikiri kama Chama anaweza kuondoka katika Simba. Katika klabu ya soka Simba. Simba itaendelea kuwa ni moja kati ya timu kubwa kwake. Maneno ya Chama hayo ambayo alimwambia Haji Manara, na amesema yote yanawezekana, ila kwa mazungumzo aliyofanya na Chama basi anaona kwamba mipango yake ni kubakia Simba na sio kuondoka Simba. Kwa sasa hata kabla hajazungumza na bosi, yani Mo Dewji, yani plani zake kwamba zinaonyesha huenda akabakia Simba tu, lakini tunajua pesa na maslahi ndivyo vitu ambavyo vinamfanya mtu aweze kubadilisha maisha. Kwa upande mwingine tunaona kwa sasa Chama anahitaji kwenda kucheza soka jingine kwa sababu ya kiwango kizuri alichokionyesha. Kwa hiyo tumeweza kuletea utafiti uliofanywa na Haji Manara ambapo amesema kwamba huenda Chama akabakia, lakini sio rahisi. Lakini kwa upande wa kocha wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina Steven Vandenbroeck na ameweza kuthibitisha na kusema kwamba kwa kiwango alichokionyesha Chama kwa sasa ni vigumu sana kubakia katika klabu ya soka Simba, kwani kuna timu kubwa zaidi ya Simba ambazo zitaweza kumchukua. Simba ni klabu kubwa, lakini kuna kubwa zaidi ya Simba. Huwezi jua, anaweza akachukuliwa hata na Barcelona. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie katika session ya maoni, wewe unaongelea vipi hili swala la Chama kuondoka katika klabu ya soka ya Simba? Je, wewe kama mdau wa soka unatuambiaje? Kwa sababu Chama ni mmoja kati ya wachezaji wa kigeni, lakini amekuwa akicheza soka safi sana katika klabu ya soka ya Simba. Tuambie wewe kama mdau wa Simba unashauri vipi? Je, aondoke mpige hela ama aendelee kubaki kwa sababu amekuwa ni muhimili mkubwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Tuambie. Bye bye.